Safari ya Harambee Stars kuelekea Kombe la Dunia imekuwa ya matumaini, changamoto na hatua za maendeleo tangu michuano ya kufuzu ilipoanza.
The qualifiers to the two sides, that is the Seychelles and of course the Kenyans.
Kenya imepangwa katika kundi F pamoja na timu kama vile Cote d'Ivoire, Gambia, Burundi, Seychelles na Gabon.
Two nations who really struggling to get themselves on the top of the log here, but they have to honor and respect every single proceedings of these games, with the points not favoring the Seychelles at all here.
Harambee Stars ilianza kampeni zake kwa mechi dhidi ya Gabon na Seychelles, ambapo Gabon walishinda mechi hiyo mabao 2-1 katika mechi ambayo Kenya ilionyesha mchezo wao mzuri.
Olunga, first touch is good.
Siku chache baadaye Kenya ilicheza dhidi ya taifa la Ushelisheli au Seychelles kule Abidjan, Ivory Coast, mechi ambayo Harambee Stars waliondoka na ushindi mnono mabao 5-0.
Lekupai, it's on target, and it's held on to by Mbaba.
Mechi hiyo dhidi ya Ushelisheli iliwapa morali kubwa wachezaji na kuweka matumaini yao ya kufuzu hai.
Nice flick, Ouma.
Baadaye tarehe 6 Oktoba mwaka 2025 Harambee Stars ilimenyana dhidi ya taifa la Burundi kule Bujumbura.
Ouma gets away. Ouma's cross, Olunga!
Ilikuwa sehemu ya kuendeleza kwa ratiba ya kundi F.
Well, if it was going to be someone, then it was going to be him.
Mchezo huo ulikuwa muhimu kwa Kenya kujaribu kupata pointi zaidi baada ya matokeo ya awali dhidi ya Gabon na Seychelles.
Michael Olunga with one. Good afternoon, everyone, and welcome to our...
Kocha Ben McCarthy alikuwa amekiandaa kikosi chake vizuri. Katika mzunguko wa kwanza Kenya ilitoka sare ya kufungana bao 1-1. Hadi kufikia sasa Kenya ipo nambari ya 5 kwenye kundi F la michuano ya kufuzu Kombe la dunia mwaka 2026. Kenya imecheza mechi 8 na kupata alama 9. Kwa sasa nafasi ya Kenya kufuzu moja kwa moja ni ngumu na ina uwezekano wa kutegemea matokeo mengine na mafanikio makubwa katika mechi zilizobaki. Kwa sasa Kenya ipo ugenini kuzipiga dhidi ya taifa la Burundi na Ivory Coast katika mechi za makundi zilizosalia.
Bouanga has Aubameyang in the middle.
Kocha Benni McCarthy ana wingi wa matumaini kwamba kikosi chake kitafanya vizuri.
This is what you get. So yeah, I'm super excited for what's to come, because yeah, now the boys are, the intensity was fantastic.
Kila laheri ya Harambee Stars. Anthony Orao, Amaicaviwanjani.